Ishakuwa Alhamisi nyingine, moja kati ya siku ambazo mimi na nyinyi tunakutana kila siku itapotimia siku ya Alhamisi. Au uzazi ni kwamba Alpha hapa 9 na 10 nje na ndani nazimalizaga wenyewe, au sio? Nimekuja kuwapokea wanangu, tunaingia ndichi kumcheki moja kati ya wazalendo ambao tunakuja kukutana naye siku ya leo. Kwa hiyo unapoa Rospa Media kule YouTube na subscribe, gusa ile alama ya kengele, alafu unakuwa unaungana kabisa na sisi. Lakini page mama za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @RospaMedia, tunakuwa tunaongea yale ambayo ya kirospa rospa. Uzazi ni kwamba unanifuata, tumjue huyu mzalendo wa leo ni nani mzee, au sio? Ai. Yes, kama nilivyokuambia kila siku ya Alhamisi mimi na wewe tunakutanaga kujuzana na kuhabarishana, vile vile kupeana elimu ambayo mambo tofauti tofauti yanayoendelea huko mtaani kwetu na nini, watu wanaishi vipi na vitu kama hizo, sio? Nilikwambia Mzalendo Kitaa ndio kipindi ambacho unakipendelea kukiangalia majira ya hapa, basi sio kesi. Mimi hapa Alpha leo nimetembea mitaa fulani vya huku Tabata Mtambani. Huku kuna moja kati ya watu amenishtusha kidogo. Kuna kibiashara chake kidogo anakiendeleza, lakini mzee imekuwa mali sana. Nikaona sio kesi, basi ngoja nimtimbie alafu tujue yeye anafanya nini kwa sababu gani. Kaona poa na mimi pale pale Rospa Media, alafu tunaongea bwana mzee, shikamoo.
Marhaba bwana.
Kwa majina kwanza hebu watambulisha Watanzania waweze kukufahamu alafu mambo mengine yaendelee.
Mimi naitwa Kombo Said Shamisi, kwa jina halisi Senegali.
Kwa jina halisi Senegali, kwa maana gani kwa jina halisi Senegali?
Senegali ni jina langu ambalo ninatumia katika kitaa changu chote hiki hapa.
Sasa hilo jina halisi, hilo jina la AKA.
Hiyo ile KA.
Jina halisi ndio lile Haya bwana, jina lake halisi kama ulivyolisikia, mimi sitaki kuongea mengi humo ndani, au sio?
Kombo Said Shamisi.
Yeye ana kazi zake hapa anazifanya. Kwa hiyo dai imeonekana, ngoja kwanza nimuingilie leo afu nicheki nini anakifanya na wewe nikujuze, nikugie experience alafu ujue mzee. Mzee, nimeshtushwa kidogo kuona hii kazi unaoifanya. Hii ni kazi gani? Mimi mwenyewe sijaelewa bado, yani nipo bado kwenye mkanganyiko. Hii ni kazi gani sasa?
Hii ni kazi yangu ya ujasiri wa mali.
Hapo unajishughulisha sana nini?
Najishughulisha na mkaa.
Mkaa. Ila mkaa wako sasa mimi umenipa kidogo wasiwasi. Unatengenezaje huu mkaa? Kuna material gani tunazitumia?
Tunatengeneza sawa sawa kuchukua madongo kama haya. Madongo kama haya nikachanganya na machenga ya mkaa. Kutokana na serikali ilituzuia tusitumie mkaa wa kukata miti. Ilibidi tutumie mkaa huu wa machenga ya mkaa haya tutumie kwa ajili ya kutumia matumizi ya nyumbani.
Kwa hiyo hili swala zima wewe umelianza baada ya kusikia ile masuala ya kukata kata miti na nini inapotosha vile uoto asili tunafahamu. Serikali baada ya kusikia itangazo wewe ndio ukaanza kujishughulisha sasa, ukahama kwenye swala zima la kutumia mkaa ule ambao tushajua tunatengenezea miti kutafuta mkaa, si ndio? Kwa hiyo baada ya kusikia itangazo ndio ukashift.
Ndio.
Ukaja kuingia kwenye masuala ya hapa.
Ndio.
Kwa hiyo huu mkaa unachanganya maudongo hayo kama ulivyoniambia pamoja na chenga chenga, si ndio?
Chenga maudongo yenyewe ndio haya, machenga chenga yenyewe ndio kama haya machenga chenga ya vumbi la mkaa.
Okay.
Nachanganya na udongo haya, natengeneza mkaa niweze kutumia nyumbani na biashara pia ninafanya kwa watu wanaokuja moja moja kununua.
Kwa hiyo kama hivi sasa unauzaje? Unauzaje, unapima au unafanyaje?
Napima kindoo kimoja kidogo, napima shilingi 2000, nawasaidia saidia watu kwa shilingi 2000, 1500 nawasaidia watu.
Na ufanisi ama utendaji wake kazi huu mkaa una utofauti gani na ule mkaa mwingine?
Hauna matatizo yote, ni vile vile tu kama unavyokuweka mkaa wa kawaida unapopikia ndio vile vile, hakuna vingine vyovyote vinavyotokea.
Kwa kikubwa wewe ni kwamba ulifuata tu ile agizo la serikali haturuhusiwi kukatakata miti.
Ndio, mefuata agizo la serikali ili tusitumie kukatakata miti.
Bwana, watu ambao bado tunaendelea kudondosha dondosha hii miti ambayo inatuletea sisi uoto wa asili, moja kati ya faida kubwa sana duniani ambayo inatusaidia sisi hapa wanadamu kuishi ni pamoja na uoto wa asili na viumbe vingine, au sio? Kwa mzee, baada ya kusikia kwamba serikali inasisitiza watu tusikatekate miti ovyo, tusivuruge vuruge ya mazingira, basi si ndio? Akaamua kujianzisha na kibiashara chake hapa kidogo na nini, ili kwa ajili ya kusonga. Yeye anatengeneza mkaa, huwa anachanganya udongo pamoja na chenga chenga za mkaa.
Anazichanganya alafu kinatoka kitu fulani hivi solid kinaweza kikawaka, mambo mengine yakaendelea. Huu mkaa una nguvu zaidi kushinda ule mkaa mwingine au
Nguvu yote ni moja tu, ni vile vile tu, nguvu ndio ile ile tu ya mkaa kama kawaida.
wewe unataka kuniambia uwakaji ni ule ule tu?
Ule ule tu. Napikia pilau, napikia wali, napikia ugali, vyakula vyote napikia.
Sasa wewe tangu lini umeanza kufanya shughuli?
Na muda kipindi kirefu tu, na chini ya miaka miwili au miaka miwili na nusu au miaka mitatu hivi ninavyozungumza.
Unapiga hizi issue na mambo mengine yanaendelea.
Madogo madogo yanaendelea kama kawaida.
Familia zinasonga. Tuna watoto wangapi mzee?
Mimi na watoto 8.
Watoto 8.
Na wajukuu
Wote hao watoto 8 wanasoma au?
wanasoma.
Na wajukuu wao imekuwa kuwaje?
Wajukuu na wajukuu wanne.
4. Nao pia vile vile mazingira yanakuwa yanaenda sawa, familia mambo yanakuwa yanasonga. Mzee, kipato tunakitafuta tu kwa namna yoyote ile. Hebu kuwa mbunifu hapo mtaani kwako unapokaa, angalia kitu gani kipo loose, kitumie hicho kitu alafu tujipatie hicho kipato, mambo mengine yanakwenda. Mzee, mimi nimefurahishwa sana na hii shughuli ambayo unaifanya. Tunajua kwenye kila shughuli lazima kutakuwa kuna upande wa pili, maana yake tunazongelea changamoto, si ndio?
Niko na nabii mkubwa, niko naye, tunashirikiana na hii shughuli.
Mkubwa naye yupo hapa.
Mama watoto yeye niko naye.
Yuko wapi sasa?
Yuko ndani, nimemwacha ndani. Kama unamhitaji.
Okay. Sio kesi, tutaenda kupiga naye story huko huko bwana, sio mbaya naye tutaenda kuongea naye kwa sababu kama kumbe ni familia, baba na mama wameamua kujumuika watafute kipato kwa mtindo huu hapa, basi mwenyewe nakuwa nashukuru. Alafu wale ambao tupo mtaani nao tunashtuka kidogo, mambo mengine yaendelea. Mzee, nilikuwa nakuuliza hivi, kwenye hii biashara yoyote of course kuna pande hii na pande hii, yani kuna pande hasi na chanya. Sasa umefaidika vipi kwanza kabla tujaanza kuzungumzia zile hasara, mpaka hivi sasa umefaidika vipi na hii biashara?
Sijafaidika na biashara na kitu chochote. Sema nashukuru tu kwa Mwenyezi Mungu, watoto wangu wanaishi. Napata hela kwenda kununua mkaa, sinunui mkaa, natengeneza mimi mwenyewe mkaa ili maisha yafanyeje tu, yasonge maisha.
Lakini si tunapata kaela ka ugali na nini mzee?
Ni padogo sana zaidi ya mimi mwenyewe kutumia. Kutokana bado uchangamfu bado haujakuwa sana, lakini mdogo mdogo shilingi 2000, 3000, 4000, 5000, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Basi kwa maana hiyo nataka kuniambia soko lake bado haijakuwa kubwa.
Ni sahihi sahihi kabisa.
Lakini biashara ambayo mtu anaweza akafanya ikamuingizia kipato vizuri.
Haina wasiwasi kabisa.
Bwana, bado hatujakaa sawa humu. Na wakumbusha nyinyi Tanzania tusikatekate miti na nini. Kuna design fulani hivi za mkaa zinatengenezwa kwa Uswahilini taratibu nini, haziasili mazingira yetu wala nini, tunaishi nazo mkaa fulani tu hivi na maudongo udongo, basi tunakuwa tunaishi humo, tusiharibu sana mazingira yetu. Mzee, tuziongelee sasa hizi changamoto ambazo hasa nyinyi zinawakabili katika kutengeneza hii.
Tuko tunapata tabu sana kwa vifaa vya kutengezea hatuna. Tunatakiwa tupate vifaa vya kutengezea, tupate mabeseni makubwa, tupate na glovu, tupate na viatu ambavyo maanake hii ni vumbi na puani kabisa ni vumbi kutokana na matatizo ya kifua, inasababisha kupata sisi maradhi ya kifua. Lakini kama tunapata vifaa vile vya kuvaa na glovu tuko navyo na viatu tuko navyo na mabeseni makubwa ya kutengezea, basi tu kazi inaenda vizuri, maisha yanaenda.
Ila mzee, hiki si kiwanda chako wewe mwenyewe mzee?
Ndio, ndio.
Kwa kupambania hiyo na kwa wewe.
Napambana mimi mwenyewe kishida shida hivi hivi hivi, napambana hivi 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 hivi, napambana kidogo kidogo hivi hivi, najiziba na kitambaa, maisha yanaenda.
Kwa hiyo sasa tukiwa tunazipata zile 200 200, 500, buku buku mbili leo imekaa sawa, tunachukua vimaski vile tunapigilia, tunaweka ndani taratibu, tunakuwa tunakuza.
Niko na familia kubwa, lazima kwanza watoto kwanza wasome, wana watoto waishi, alafu ndo baadaye hayo mambo mengine.
Kwa hiyo tunachukua tu kama pati ya kutengeneza ugali bwana. Sio kesi bwana, mzee anajaribu kuweka sawa kwenye upande hapa. Kwa huko mbele mbele kama kuna bosi kakaa nini ana hela zake, sio kesi, unakuja kumdhamini mzee huyu hapo. Ukinitafuta mimi tunakutana tu Rospa Media kule, alafu nakuleta mpaka kwa mzee hapa kidogo unadhamini, sio kesi bwana. Mzee, mimi leo nakuja nafasi ya kukutana na watu watano wakubwa. Hata wanaweza kuwa na maamuzi kwenye nchi, lakini watu watano ambao wanaweza kasogeza hichi kitu. Maybe rais namchukua hapa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, namuweka mheshimiwa pale, ndiye na kutafutia mtu ambaye okay, kuna Diamond na kuchukua namuweka pale. Hemu ongea na washikaji bwana, namna gani wanaweza kukuza hii nani leo hii kiwanda chako kidogo dogo.
Ani mimi nitamwambia tu kiongozi atuweze kutusaidia ili tufundishe watu wengi tu kwa ajili ya kujisaidia katika maisha yanavyokwenda. Kutokana na maisha hivi sasa yanavyokwenda, hayatakiwi ufosi.
Yatakiwa vile vile anavyotakiwa tuende nao vile vile. Tunaomba msaada wao, watusaidie sisi, watuboreshe biashara, kazi yetu hii, tuendelee ili tuwafundishe watu wengine, biashara iende kama kawaida, ili tunufaishe watu wote, sio kwangu mimi peke yangu.
Basi unajua mimi nilichokipenda ni kwamba mzee amefuata agizo la serikali kwamba tusikatekate miti kuharibu mazingira yetu, au sio? Yeye kaamua kuanzisha mtindo wake hapa tofauti wa kutengeneza mkaa. Unaona kwa watu ambao kidogo tunaguswa tunaweza kuja kucheki, alafu tunajua tunafanyaje, tunasonga. Mzee, nilipokuja hapa kidogo nikakuuliza majina yako, kuna jina ulinitajia ukaniambia K, ilikuwa inaitwaje?
Kama tunavyosema tunavyomuita huyu Shabalala. Waona bwana? Waona bwana, yule anaitwa Shabalala. Haitwi Shabalala, alikuwa ni jina la ambalo la mambo yake ya usanii wake.
Kwa hiyo na wewe ile ya kwako ina maana gani?
Senegali.
Senegali ina maana gani?
Ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi aina yoyote akajiendesha maisha yake.
Kwa hiyo Senegali maana yake tunaweza kufanya kazi aina yoyote.
Kuweza nikasolve familia yangu.
Bwana basi mimi nashukuru mzee. Sema nini? Nilipoingia hapo ulinikaribisha bwana, kuna bi mkubwa na nini, ningeweza kupata nafasi pia kuongea naye. Sio kesi.
Haina matatizo, haina matatizo. Ngoja nikuitie bi mkubwa aje naye uongee naye.
Poa basi ngoja tumsikilizie mama bwana hapa aje kidogo naye tujue katika shughuli anachukua pati gani, au sio? Yes, mzee alituambia bi mkubwa upo ndani na bi mkubwa ni moja kati ya watu ambao anashiriki naye hapa. Mimi nilichofurahishwa ni kwamba baba na mama wote wameamua kufanya kazi ambayo wao itawasogeza mbele. Wanawake pia wanawezeshwa, tunatambua huko nje watu kila siku wanalia, kila siku yes watu wanaongelea hili swala, na huku tunaona moja kati ya wazalendo ambao wapo huku mtaani kwetu sisi, au sio? Tabata Mtambani, wao wameamua kujihusisha na masuala hayo na kusupport hiyo kauli. Mama, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Salama. Unaweza kuwatambulisha pia Tanzania wako juu.
Jina langu mimi naitwa Rashmi Juma.
Nani?
Rashmi Juma.
Rashmi Juma. Mama, siku ya kwanza mnapata ili wazo la kuanza kufanya hii kazi ilikuwa kwaje?
Alitokea ndugu yangu mmoja anaitwa Mama Zawadi. Akaja akanambia, je, tutengeneze nani mkaa wa mawe? Nikamwambia sawa, tutatengeneza. Tutatengeneza kivipi vipi? Ananiambia mimi nitakuonyesha jinsi watu wanavyotengeza. Ndo akaja akanielekeza, ikabidi tunafanya sasa hii biashara.
Wewe na wewe ukamfundisha mzee.
Na mimi nikamfundisha mzee.
Bana baba, inakuwa ni issue ngumu sana kwa sasa jinsia ya kiume tunajijua kukubali mawazo ambayo yanatoka kwa upande wa pili, jinsia ya kike. Wewe for the first time mama anakuambia tuanze kufanya hizi kazi na nini, wewe ulichukuliaje pia?
Wanawake wapewe kipaumbele na wao. Wanaweza kuwafundisha mpaka wanaume.
Kitu poa sana. Kama hujasoma hichi kitu huku bwana, kuna vitu vinaendelea, alafu serikali ama watu wengine mkiwa mnatambua hivi vitu vinavyoendelea na kwa poa sana. Kuna watu wanasupport vitu vikubwa sana huku kwetu, alafu maisha yao yanasonga. Kwa hiyo mama, mzee katuambia kuna zile changamoto nyingi ambazo zinawakuta kwenye swala zima la utengenezaji wa vitu vyenu hivi, masuala ya vifaa na nini. Wewe kwa upande wako changamoto gani hasa inakukumba?
Ni changamoto hasa inanikumba, nataka kifaa cha kutengezea hii kazi yangu, maana naumia na mikono yangu na ndo natengezea.
Sasa mimi nikamwambia mzee hivi, nyinyi ndio kiwanda chenu hiki, mnataka mkisimamie.
Mapato madogo sana.
Mapato bado ni madogo.
Si tunatafuta masoko hapa hapa mtaani mama.
Basi utafutie, maana mimi bado sijapata soko. Masoko tu madogo madogo, wateja wawili watatu tu wanakuja.
Basi watu wa Mtambani hapa Tabata kuna mkaa huku, tusikate hiyo miti huko kwa ajili ya kutengeneza mikaa wala kutafuta kuni na ni vitu kama hivyo, tukaribu mazingira. Huku kuna mikaa inapatikana huku. Njoo nunua mkaa wako hapa. Kindoo mzee ulisema kindoo shilingi 2000.
Mbili, kindoo kidogo 2000.
Kindoo kidogo 2000. Kikubwa
Kubwa tunauza shilingi 4000.
hapa mnaweza mkatoa gunia
Zaidi ya gunia.
Noma sana. Kwa haraka haraka mama wewe, kwa sababu wewe ndo engineer mpaka ukamweka mzee kwenye mstari. Kwa haraka haraka ukipiga mahesabu hapa mnatoa kwa siku bidhaa yenu inatoka kwa kiasi gani?
Kwa siku natoa magunia hata 5.
Kwa kutengeneza tu.
Kwa kutengeneza tu.
Na mauzo yake ndo
Na mauzo yake ndo hivyo tu, nauza kama ndoo 2000 mbili. Ndoo kubwa 4000, ndoo ndogo 2000.
Tuna washauri nini wale wa mama ambao wao hawataki kujishughulisha, wanasubiri mume afanye na nini? Tunawashauri nini?
Tunashauri nao wajibidishe kama tunavyobidisha sisi, tunavyohangaika nao wajue kuhangaika, kwa sababu mwanamume kuna leo na kesho. Kesho ni mgonjwa au kesho hana kazi. Ikiwa wewe umekaa ndio imekula kwako, mwisho na kila barabarani kuombaomba tu sasa.
Tofauti ya biashara hii ama kazi hii tunaofanya, kuna biashara gani nyingine yote ambayo inatusukuma?
Nyingi zipo biashara.
Kama zipi?
Unaweza kuuza chapati, maandazi, vitumbua, kahawa, tangawizi, kashata.
Kwa hiyo kwenye hizo wewe zipi sasa hapo ambao unafanya?
Mimi zote hizo nazifanya.
Zote hapa hapa watu wanazipata?
Zote hapa hapa wanazipata.
Bwana, nikisema mzalendo Na hizi sasa hivi mtakuwa mshapata nini maana yake, au sio? Huyu ni mzalendo ambaye yeye anaamua kujishughulisha na shughuli zote. Kwa hapa watu mchana wanapata chai.
Mchana anapata chai, jioni anapata ubwabwa, kahawa, tangawizi, chapati.
Basi sio kesi. Basi mimi na kikosi changu tutakunywa hata tangawizi kidogo, manake hali ya hewa si unaona bwana, kibaridi kilitupiga. Kwa hiyo tutakunywa tangawizi hapa kwa bi mkubwa, mambo mengine yataendelea mzee. Bi mkubwa, mimi nakugia nafasi sasa hivi ya kuongea ama kutoa maoni yako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya awamu ya 5. Wewe utawaambia kitu gani kuhusiana na hizi shughuli?
Namshukuru rais wetu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika hili analotufanyia, amzidishie zaidi ya hilo, atupe uongozo. Masuala ya biashara pia atuwezeshe, maana bado kipato chetu ni kidogo. Atuendeleze, Mwenyezi Mungu ampe wepesi, atuendeleze kwa ile ili biashara yetu izidi kuendelea.
Okay, kama kwenye biashara yako hapo uisaidiwe hasa kitu gani?
Anasaidiwa kama mtaji.
Na vipi?
Mtaji wetu uzidi kuendelea.
Mtaji uzidi kuendelea, au sio? Basi nakupa nafasi ya kuwaita hawa Watanzania wote ambao wanapatikana katika eneo lako ili hapa kwa wateja wako. Hebu waite, wakaribishe wateja sasa. Nakupa nafasi hiyo.
Nawakaribisha wateja wangu. Mje kwa wingi, mje mniwezeshe. Mje kuniunga mkono. Mimi mama mjasiriamali mwenzenu, naomba msaada wenu kwa hilo.
Basi nyie ambao mpo kitaa mnafanya mambo yenu na nini, tusikate miti wala tusitumie ule mkaa ambao tunaathiri mazingira yetu. Tunatambua hicho, au sio? Kwa tunakuja kwa bi mkubwa hapa, wakazi wa eneo hili hapa, taratibu unakuwa unasogea unanunua mkaa wako hapa, lakini hata kama unataka kwa jumla na nini, magunia ushaambiwa yanatoka hapa hapa. Kwa hiyo unasogea unachukua mkaa wako kilo, unaenda kufanya mambo yako, hatuharibu mazingira, mazingira yetu yanakuwa safi na sisi tunaishi salama, au sio? Yes, nilikuwa mimi hapa wananiita Alpha, naenda katika mitandao ya kijamii personal Don Alpha Simba, kule tunaongea ambayo mimi na wewe yanatuhusu tu, lakini kutembea katika page mama za Instagram, Facebook pamoja na Twitter Rospa Media, tuongea kirospa Rospa inakuwa sio kesi. Yes, ukienda kustick na sisi katika YouTube channel yako sisi hapa Rospa Media, kule pia unaenda kusubscribe, alafu gusa na ile alama kengele, unakuwa mjanja wa kwanza kupata Mzalendo wa Kitaa kila inapofika Alhamisi. Kipindi wani kilikuwa Mzalendo wa Kitaa na mimi balozi nimeshakuja kuwakilisha mtaa wa Tabata Jeka na waga kimtindo huu hapa. Ai.